Kwanini mwacheza vibaya, mwazani mioyoni mufanyayo sawa? Hivi kwanini mwacheza vibaya, mwazani mioyoni mufanyayo sawa? Hakika kwa yakini tena sana mwakosea, na mwashuka thamani kwa tabia mulova. Hakika kwa yakini tena sana mwakosea, na mwashuka thamani kwa tabia mulova. Tamaa zao wazani wafanyayo ni sawia, kumbe ni pumzi za chini waemea na kulia. Tamaa zao wazani wafanyayo ni sawia, kumbe ni pumzi za chini waemea na kulia. Na kukata ya chini makubwa kuharakia, wafadhaha na fitini hayawani wamekuwa. Na kukata ya chini makubwa kuharakia, wafadhaha na fitini hayawani wamekuwa. Hivi kwanini mwacheza vibaya, mwazani mioyoni mufanyayo sawa? Hivi kwanini mwacheza vibaya, mwazani mioyoni mufanyayo sawa? Hakika kwa yakini tena sana mwakosea, na mwashuka thamani kwa tabia mulova. Hakika kwa yakini tena sana mwakosea, na mwashuka thamani kwa tabia mulova. Ni amana akilini haya ninayoongea, kwa baadhi waloduni tamaa hujivalia. Ni amana akilini haya ninayoongea, kwa baadhi waloduni tamaa hujivalia. Mbele yao ni kizani, kwenda bila fikiria, watapata Firauni milele kuadhibiwa. Mbele yao ni kizani, kwenda bila fikiria, watapata Firauni milele kuadhibiwa. Hivi kwanini mwacheza vibaya, mwazani mioyoni mufanyayo sawa? Hivi kwanini mwacheza vibaya, mwazani mioyoni mufanyayo sawa?
Muda mwingine maisha yanaweza kukufanya ukawa kama kifaranga cha ndege asiyekuwa na mbawa, kilichotawaliwa na huzuni, mawazo kwa kupoteza mlezi wake. Ingawa ndege anaruka, ila kwa huyu kinda asiyekuwa na mbawa ni nani wa kumsaidia? Vyema yatupasa wenye akili tuthamini uwepo wake, tuacheni tamaa, dharau na kujiona tuna nguvu ya kumiliki manati.
Na kutaka kutaifisha uhai wake.
Ah, hivi kwanini
Mwacheza vibaya?
Mwazani